E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana kiukweli ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo kulikuwa na vitu vingi sana. Na mimi niko hapa kukusogezea vyote. Nimetoka kuletea story kwamba Hamisa pamoja na Rick Ross waliweza kuruka live siku ya jana. Sasa Hamisa Mobetto bwana, kwenye ile live ya Rick Ross akamleta pia na mtoto wake ambaye ni Dylan, kama ambavyo ilikuwa kwenye live iliyopita ya Hamisa Mobetto ambapo Rick Ross hakuweza kujoin. Hamisa alimuonesha Fantasy, na siku ya jana walipokuwa akizungumza na Rick Ross, Hamisa akamleta Dylan, unaona bwana, na akamtambulisha kwamba bwana, huyu ni mtoto wangu wa kiume, na Dylan of course amekuwa kweli kweli bwana. Unajua sasa hivi Dylan pia hapostiwi sana na mama yake kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo amekaa muda mrefu kidogo, kama ambavyo namuona hapo sura yake imeshabadilika kabisa, tofauti na vile ambavyo alikuwa awali. Kuwa kabisa bwana mtoto mashallah. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba si niliwaambia, anasema ila shoga yangu bwana anajua kutumia fursa, ndo ameanza kutambulisha mpaka watoto. Huyu akaja akasema pia kwamba ila huyo mtoto ni Esma mtupu jamani. Akaja akasema pia kwamba mara hii Esma tena sio Diamond. Akasema pia kwamba safari hii sura imekuja shangazi, kwa sababu kwamba huwa anabadilika badilika kama kinyonga, kwa sababu kwamba huyu mtoto hapana, sio wa Diamond, yani hapana, kwa sababu kwamba he kashakuwa Esma tena. Akaja akasema pia kwamba acha roho mbaya wewe, kwa sababu kwamba niliwahi na mimi kucomment mahali, yani hawa damu yao wanakataa kesa tofauti za mawifi na mama mkwe. Inasikitisha sana ise. Dogo anakuwa anaanza kufanana nao kwa kiasi cha 5G. Lakini hapo alikuwa amesha kwa kasi ya 5G. Yakaja akasema tumechoka jamani, kwa sababu kwamba si walimkataa mashangazi, lakini yakaja akasema pia kwamba he, watu jamani, ka Esma mwenyewe kamfanana babake. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa, du, kila mtu kafanana naye. Sasa kwamba inaonekana kabisa sio wa Diamond huyo. Yakaja akasema pia kwamba mtandao shikamoo, haka katoto nilikuwa nakaona kazuri kumbe. Yakaja akasema pia kwamba Mungu akupe uzazi na kama unao jiandae kupatwa. Yakaja akasema pia kwamba tuoneshe tu kwamba tuoneshe tu huyo ulomzaa wewe ambaye ni mzuri. Kwa sababu kwamba dume zima hovyo, imagine una mtusi mtoto kama huyo. Kwa sababu kwamba sio ni kasoro ya huyo mtoto, Mungu msamehe bure. Yakaja akasema filter wage na mbadilisha pia sura. Huyo akaja akasema pia kwamba mwanaume kabisa eti katoto kazuri aisee, nimeogopa sana. Ndio ile wanasema usipende posti watoto mtandaoni, you don't know who is watching. Sasa kwamba we shetani nini? Sasa mtandao umefanya nini? Kwenu hakuna watoto? Anasema kwamba hujui kama sura za watoto hubadilika kwenye stages za ukuaji. Kwa sababu kwamba ndo maana hapostiwi mtandaoni kwa sababu ya watu kama nyie. Kwa sababu kwamba kwa hiyo nataka kusema kuwa Dylan ni mbaya. Akasema pia kwamba kwa hiyo mimi hapo nimesema kibaya kipi jamani? Nimeishia kumbe. Anasema kwamba wewe una hukumu na kurupuka. Yakaja akasema sijamalizia, nimesema tu huyu mtoto kumbe. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, nimeishia neno kumbe, hayo mengine ni yenu, ni yenu wenyewe. Kwa sababu kwamba nimeishia na neno kumbe, una stress za kutolewa na wewe. Okay, by the way, huyu ameanza kupinga kwamba watu jamani wamekurupuka na kusema kuhusiana na ile comment yake ya kwamba mtandao shikamoo, haka katoto nilikuwa nakaona kazuri kumbe. So huyu hapa anasema eti nimeishia na neno kumbe, kwa hiyo hayo mengine mmeongezea wenyewe. Kwa sababu kwamba huyu mtoto mapengo tu, kucheka kwake sijui sisi watu weusi tupoje. Akaja akasema mpuzi wewe kweli kweli, alokuambia sijaolewa ni nani? Ama huna la kusema mbwa. By the way, hapa ameanza kujitukana kweli kweli. Yakaja akasema wewe kwani huyo ni Dylan? Yakaja akasema kwamba jamani huyo ni malaika mjue. Kwa sababu kwamba hamuoni huyo, hiyo ni video jamani. Wame screenshot. Unadhani itatokea kama picha halisi? Kwa sababu kwamba nami nimejifunza kitu, kumbe bwana wakipiga picha ni tofauti na video. Kwa sababu kwamba jamani amefanana na Chibu mpaka raha. Kwa sababu kwamba acha unafiki wewe uende mbinguni, hajafanana na Chibu huyo. Kwa sababu kwamba unaforce tuseme nini wewe, ni kopi ya babake huyo.
Yakaja akasema pia kwamba wenyewe walisema hiyo posti ya juzi, kwa sababu kwamba hata Mange Kimambi anajua sio ya kwake, but ndo hivyo, lazima mtetee mdogo wake. Akaja akasema pia kwamba huyu ni Dylan au ni nani? Huyu akaja akasema ndio yeye, filter hizi jamani zinadanganyaga kweli. Huyu akaja akasema nimestuka, mbona amebadilika hivyo? Akaja akasema pia kwamba wala hajafanana na Diamond Platnumz, mtoto ni kopi ya mama yake kabisa. Kwa sababu kwamba akifanana na binadamu inatosha. Kwa sababu kwamba filter shikamoo, huyu Dylan jamani, anasema nimelia, halafu kopi ya yule Mlaugoro. Huyu akaja akasema pia kwamba Mlaugoro ndo nani tena? Kwa sababu kwamba jamani humjui mzee wa kulipa kisasi. Kwa sababu kwamba hivi hizi komenti zote za wivu, anasema hebu kuweni jamani. Anasema kwamba jamani even the blind, hata kipofu anaweza akaona huyu kijana ni handsome kweli kweli. Live kwamba that is a live video. Hasa kwamba someone alijaribu kuscreenshot it. Sasa kwamba lakini kama ingekuwa na mwanga mzuri, anasema kwamba asingeonekana kama hivyo. Sasa kwamba hebu tuonesheni watoto wenu ambao nyie mnawaita ni mahandsome, sema chuki hizi. Yakaja akasema imagine I say, wana watu wanamchukia hadi mtoto asiyekuwa na dhambi. Kwa sababu kwamba chuki ni ugonjwa mbaya sana. Kwa sababu kwamba ila kweli bwana mtoto huyu sio wa Mwambino kabisa live. Yakaja akasema pia kwamba Mungu anakuona. Kwa sababu kwamba anachompendea huyu dada hajawahi kuwaweka watoto wake kando, nampenda bule. Kwa sababu kwamba ila Dylan ni Diamond mtupu. Kwa sababu kwamba wote malaya tu, mnaacha kumshauri binti atulie tu na huu mwezi aache umalaya, ndio kwanza mnashabikia umalaya wake, kisa anazini na watu wa nje. Basi wajinga mnaona bora kuliko ndoa. Mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.